Leo. Lakini kwa taarifa zaidi, wacha nikupeleke katika uwanja wa JKIA ili kupata habari kuhusiana na ajali hiyo. Tunajiunga moja kwa moja na mwandishi mwenzangu Caroline B ambaye yuko katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta. Hususan atatuelezea pale yuko, maanake ilikuwa naarifiwa awali kwamba wote wale ambao jamaa zao wamepoteza maisha walikuwa wanakusanyika katika maeneo ya ama eneo la Sheraton. Hivi sasa hali iko vipi kufikia jioni hii? Je, kuna zaidi ambao waliweza kujitokeza sasa baada ya kupashwa taarifa? Caroline.
Ndiyo Manzu, nilikuwa katika hoteli ya Sheraton ambapo tulipewa marufuku ya kutopiga picha katika eneo hilo, lakini ninachosema ama nilichoshuhudia ni kuwa baadhi ya waombolezaji walifika katika eneo hilo labda tu kupata taarifa kuhusiana na vifo vya wapendwa wao waliopatikana katika ajali hiyo ya ndege. Na niliweza kuzungumza na mmoja wao na akasema kuwa alikuwa mwingi wa majonzi, kwa hivyo hakuweza kujieleza vizuri, lakini ile majonzi ambayo alikuwa nayo ilikuwa ishara tosha tu kuwa ilikuwa uchungu kwake, na kwa hivyo alikuwa anataka kupata taarifa zaidi katika hoteli hiyo ya Sheraton, na walikuwa wengi mno. Nikiondoka sehemu ile dakika tu chache zilizopita, wengine bado walikuwa wanamiminika eneo hilo, wengine wameagizwa waweze kufika siku ya kesho ili waweze kupata taarifa zaidi. Kumbuka hiyo ni mojawapo tu wa vituo ambavyo viliweza kutengwa na serikali ama Wizara ya Uchukuzi katika eneo hili ili waweze kutoa taarifa zaidi kuhusiana na wale ambao walikuwa ndani ya ndege hiyo, na pia kutoka upande wa kutoka shirika la Ethiopian Airlines nao pia watoe taarifa walionayo kuhusiana na watu walikuwa kuhusiana na abiria waliokuwa ndani ya ndege hilo. Kwa sasa niko katika eneo la Terminal 1D iliyoko ndani ya uwanja huu wa JKIA, ambapo kulikuwa na taarifa iliyokuwa inatolewa na Wizara ya Uchukuzi kuhusiana na ajali hiyo. Kulikuwa pia na raia kutoka nchi tofauti, ama waziri wa uchukuzi aliweza kusoma zile nambari ama idadi ya watu kutoka nchi tofauti, raia kutoka nchi tofauti walikuwa wangapi, na akatueleza taarifa hiyo. Lakini kwa sasa ninachoweza kusema ni kuwa baadhi ya familia ambao wanasema kuwa wamepoteza wapendwa wao wanakutana katika hoteli ya Sheraton pale, wanapewa taarifa. Pia pale kuna wale wahudumu wa mashirika ya kutoa msaada kwa binadamu kama vile Red Cross. Pia kuna mamlaka ya uchukuzi ambao pia wanatoa usaidizi ama wanatoa usaidizi kwa wale ambao wamefika eneo ile ili kuweza kupata taarifa zaidi. Kwa sasa ni kuwa vituo mbili vinatoa taarifa hiyo, ama wapendwa wao wanapeleka taarifa katika eneo hizo mbili. Hiyo ni hoteli ya Sheraton ambapo kwa sasa wamepiga marufuku upigaji wa picha wa aina yeyote, na katika eneo hili la Terminal 1D ambapo wanafika hapa, kisha baada ya hapa wanaelekezwa waweze kufika katika hoteli ya Sheraton iliyoko tu ndani ya JKIA, lakini sio umbali na eneo ambalo ndege hutua. Manzu.
Asante sana. Nadhani tutarudi kwako katika sehemu yetu ya pili ya taarifa ama msururu wa taarifa tutakaokuwa nao tukiwapasha watazamaji wetu kuhusiana na taarifa za ajali hii na vile vile kusikia hali.